Lakini leo ni Gaborone United, na Gaborone United sio timu tishio, sio timu tishio, ila ni timu nzuri ambayo ina uwezo wa kwenda kuwa challenge Simba kama Simba hawatojipanga vizuri. Simula vizuri. Ni timu ambayo inategemea wachezaji wengi wazawa. Wao hawajafanya uwekezaji mkubwa kama walivyofanya wale Willet Sports kuchukua wachezaji sijui wengi. Nimeona wamechukua baadhi ya wachezaji wawili kutoka Kenya, wana mchezaji mmoja kutoka Namibia, ila wengi waliobaki, wachezaji wengi waliobaki ni wa pale pale Botswana. Sasa bahati nzuri nchi za kusini mwa Afrika kidogo wachezaji wao wengi wanakuwa kidogo ni wazuri, hasa Botswana kuja mpaka Namibia, kuja mpaka hapa Angola wapi, wanacheza kwa speed, wanapenda kutumia kucheza pasi fupi sana, possession football. Hii ni eneo ambalo Simba nafikiri wanaweza kaenda kukabiliana nalo kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Simba na wenyewe staili yao kucheza ni hiyo hiyo, wanapossess sana football. Sasa wote mnaweza mkawa mnapossess football, lakini nani ambaye ana quality zaidi? Mimi nikiwaangalia Simba, quality ya kikosi chao, uwekezaji waliowekeza na aina ya matokeo walishawahi kuyapata wakiwa Botswana dhidi ya Jwaneng Galaxy, walienda mara mbili, moja waliwafunga, nyingine wakapata sare. Nikiwaangalia Gaborone United hawana kocha kama Morena Ramoreboli ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kimbinu, alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kubato, ni mshindani. Umeona, wanaye yule Dimitar Pantev ambaye ni Bulgaria, yes, amekaa kwa muda mrefu kwenye kikosi cha Gaborone, lakini sioni kama wana uwezo wa kwenda kuwafunga Simba kirahisi. Na hapa tuweke sawa, baada ya Simba kucheza vizuri kwenye mechi ya Young Africans wakakosa magoli, nataka tuone sasa Simba Sports Club wachezaji na washambuliaji wa Simba Sports Club kile walichokifanya kwenye mechi ya Young Africans walibahatisha au ndicho ambacho watakiapply kwa msimu mzima? Yaani maana yake nataka tuone consistency. Waliweza kuutawala mchezo mzima ule wa Young Africans, wakatengeneza nafasi nyingi sana. Unapokutana na timu kama Gaborone United wakati tayari ulimtawala mpinzani mgumu kama Young Africans, ina maana wewe ni rahisi kwa kuweza kufanya nini? Kumfunga. Kwa nataka nione lakini vile vile ongezeko la mtu kama Jonathan Sowah, kitu gani kipi anaweza kaja akakiongeza kwenye kikosi cha Simba kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini kama itoshi, tuliona Suleiman Mwalimu aliingia kipindi cha pili akaenda akabadilisha kabisa mchezo, lile eneo la ushambuliaji akalitawala, lile anachukua mpira, anagawa, analinki mashambulizi. Sio vizuri. Nataka tuone namna gani ambavyo mwalimu anaweza kaselect wachezaji wake ili Simba kuweza kupata matokeo mazuri. Binafsi siamini kama Gaborone United wana uwezo wa kuwafunga Simba Sports Club.
Binafsi
Siamini kama Gaborone United wana uwezo hata wa kupata sare mbele ya Simba Sports Club. Ila ni Simba wao wenyewe ndio watasababisha wale madogo wapate sare ama wafanye nini? Wawafunge. Kwa quality waliokuwa nayo, ubora waliokuwa nao, uzoefu wa mashindano, Simba Sports Club ana deserve kwenda kupata matokeo ya ushindi na ikiwezekana kuimaliza kabisa mechi kule kule kama ilivyokuwa kwa Young Africa.
Safari ya Simba kimataifa ni leo, na wengi wana matumaini makubwa sana na Simba Kabwe linapokuja swala la kimataifa.
Bila shaka yote Simba kwenye mechi za kimataifa ni role model wa timu nyingi.
Simba kwenye mechi za kimataifa
Ni role model wa timu nyingi kiukweli, na amelidhihirisha hilo. Sio umeelewa vizuri? Wakati watu walikuwa wanahangaika kutafuta robo finali nyingi ambazo Simba alijaribu kuwa anaingia, umeona Young Africans akaenda kuset standard ya kufika finali ya CAF Confederation Cup, lakini haijachukua muda mrefu Simba wakaenda kufanya nini? Wakaenda kufika finali. Sijui umeelewa vizuri. Sasa kazi kubwa iliyobaki ni kuwa na consistency kwa hizi timu zingine kama ilivyokuwa kwa Simba Sports Club. Simba wanaposhiriki tu mashindano ya kimataifa, break ya kwanza robo finali. Sasa hivi kwa kuwa Simba ndio role model wa vilabu vingi Tanzania na kwa aina ya kikosi alichokisajili wakina Jonathan Sowah, wakina Kamara, tumeona wameongezeka wakina Suleiman Mwalimu. Tegemeo langu mimi ni kuiona Simba Sports Club ikifika kwenye hatua ya nusu finali.
Kwa Simba hii Kabwe kwenye mashindano ya kimataifa,
Tegemeo na malengo, na nikiangalia Simba ilivyo, nikiiona ikifika hatua ya nusu finali. Na sio kuishia hatua za awali, sio kuishia kwenye hatua za makundi, wala kuishia kwenye hatua ya robo finali. Kama Simba msimu uliopita aliweza kufika finali ya mashindano ya CAF Confederation Cup, sioni cha kuwatetemesha Simba Sports Club, sioni cha kuwazuia Simba Sports Club kuweza kufika kwenye hatua ya nusu finali. Aina ya uongozi waliokuwa nao Simba, wakina Barbara Gonzalez, wakina Crescentus Magori, wana uzoefu mkubwa wa mashindano ya kimataifa. Fitna, yani walikutana na timu nzuri Washakutana na mazingira yote, walishawahi kupigwa chuma 4, walishawahi kupigwa chuma 5, walishawahi kufungwa goli 1, walishaenda kukutana kule na mashabiki wanaoshangilia sana na kadhalika. Msimu huu ni msimu wa mapinduzi kwa Simba Sports Club kutengeneza statement nyingine na kuwafundisha watu wengine kwamba Simba Sports Club ni chuo, ni role model wa timu zingine.
Simba ni chuo.
Ni chuo, yani wanapaswa kwenda kutoa hilo darasa sasa. Simba Sports Club ni chuo kwamba tumeshafika robo finali, tumeshafika labda finali, tumeshafika. Sasa huu ni wakati wa kwenda kufika wapi?
Kabwe.
Nusu finali, ikiwezekana mpaka finali.
Tumalize na hili. Taarifa zinasema huenda kocha Fadlu asirudi huku mazima. Na watu wamemuona na mabegi yake. Huenda ikawa ni safari ya moja kwa moja kwa Fadlu Davids.
Yeah, of course. Kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi ni kwamba Fadlu Davids amegoma kabisa kuendelea kubaki Simba Sports Club. Na Raja Casablanca kwa kulidhihirisha hilo na kwa sababu ana mahusiano ya karibu, jue hajaanza kutakiwa na Raja Casablanca msimu huu. Watu lazima waelewe. Raja Casablanca wakati anaondoka Joseph Zinnbauer ambaye alifanya kazi na Fadlu Davids, baadaye wakawa wameyumba, kuna kocha walimchukua Mbosnia nakumbuka yule, naye hakufanya vizuri, wakamtimua. Kitu cha kwanza walichokifikiria ilikuwa ni kumrudisha Fadlu Davids. Na walipoona anafanya vizuri, sifa zinakuwa nyingi, wakamletea mshahara mkubwa sana. Fadlu Davids ambacho alichokiona ni bado mimi kuna sehemu sijafika, sijakuwa. Na hii project ya Simba inaonekana kidogo kama inaendelea vizuri. Akaamua kuikacha ile ofa mara ya kwanza, akabaki wapi? Akabaki Simba. Sijui vizuri eh? Ila hivi sasa jamaa wamekuja mazima, wamemfukuza Ladi Chaibi ambaye ni kocha wao. Leo nimepost mimi kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Wamewasiliana naye muda mrefu na wamemwekea ofa nono. Lakini kama umegundua kitu, Fadlu Davids akiangalia, amechungulia pia, amechungulia nandi, amechungulia, anasema amesoma alama za nyakati. Yes. Nikisema hivi naweza nikawa niko vizuri. Amesoma alama za nyakati. Ameangalia dabi 4 nimepoteza. Makocha wanne tofauti tofauti wamenikanda. Pressure ni kubwa Simba. Inaonekana kwenye michezo mikubwa sifanyi vizuri. Mashabiki sawa, wanawezekana wakawa na imani na mimi, lakini comments zishaanza kuwa mbaya kuhusiana na mimi, kwamba inawezekana uwezo wangu kuna sehemu umegota. Ili nisiharibu CV, ili nisiharibu kile ambacho nilichokifanya huko nyuma, nafikiri huu ni wakati sahihi wa kufanya nini? Wa kuondoka. Wanasema mtumbuizaji mzuri anajua muda sahihi wa kuacha jukwaa. Fadlu Davids kasoma alama za nyakati, kaona kabisa huko anapoelekea inawezekana nikaenda kudhalilika. Kwa mfano, purukuti purukute purukuta katolewa na Gaborone United, ile sifa yake inakuwaje?
Historia.
Kafungwa na Young Africans, anatolewa na Gaborone kwa bahati mbaya tu tuseme, inakuwaje? Au anapita labda, anapita na kadhalika, anakuja labda kufanya vibaya kwenye ligi msimu, hachukui tena taji lolote, sifa yake inakuwaje? Si mla vizuri. Kaona niliwafikisha Simba finali ya CAF Confederation Cup, ile ni historia kipekee, hakuna kocha yoyote aliwahi kufanya hivyo wa kigeni miaka ya hivi karibuni. Si mla vizuri. Kwa hiyo mimi kama nimeweka hiyo historia hapo, inabidi mimi niache, itabaki nakumbukwa. Sasa kitu pekee ambacho nafikiri Simba ambacho wameingia kwenye mtego na ni hatari zaidi ni kuhusiana na kumwachia yeye afanye usajili. Binafsi nataka kukubaliana na uongozi. Walikuwa sahihi sana kushirikiana na Fadlu Davids kufanya zile sajili, kwa sababu si anaondoka, wamtumie kama daraja la kuwa kama technical director ama technical consultant, yani mshauri wa masuala ya kiufundi. Sio vizuri eh? Kwamba aliwashauri ndo akasajili vile na kadhalika, alafu wao sasa wakae chini watafute mtu wa kiufundi awashauri ni aina gani ya kocha ambaye anaweza akaja akafiti na hawa wachezaji waliokuwepo. Lakini sio tu kufiti, Simba kutafuta kocha ambaye anaweza akawapeleka next level. Simba walipo hivi sasa hawapo tena kwenye kutengeneza timu. Na ndio maana nilisema hapo awali, Simba wameshatoka theater, wameshatoka kwenye chumba cha upasuaji. Simba walipo sasa hivi wanaenda kuyafuata mafanikio. Wanapataje mafanikio? Lazima watafute kocha ambaye ana uwezo mkubwa wa kimbinu, Ana uwezo mkubwa wa kukaa na wale wachezaji, atakayekuja kuibadilisha Simba kutoka hapa ilipo na dhana kabisa nzima kwamba tunatengeneza timu na kuwapeleka next level kwenda sasa kushindania ubingwa tofauti tofauti. So kwangu mimi nafikiri Fadlu Davids kwake yeye ni sahihi kwa sababu amesoma alama za nyakati, lakini amewaacha Simba kwenye wakati mgumu kidogo, kwa sababu ni ngumu sana kwa vilabu vyetu kuchagua kocha sahihi wa kwenda naye, kwa sababu hawana watu wa ufundi na kamati zaidi ndio zimekuwa zinafanya huo usajili wa kuchukua makocha, na of course wamekuwa wakifanikiwa, lakini kiuhalisia Simba huu pia ni wakati wao sahihi wa kutafuta kocha mwingine ambaye atakayewapeleka next level. Na cha mwisho kuhusiana na kocha, watu walisema hivi, nimeona watu wengi walikuwa wanauliza, nyie mnasema Fadlu Davids aondoke, lakini nyie ndio mlisema Fadlu Davids ni mtu sahihi. Unakumbuka?
Nakumbuka vizuri.
Fadlu Davids sio kwamba ni kocha mbovu, narudia tena, Fadlu Davids ni kocha mzuri, ana uwezo, lakini kaka, timu ikifanya vibaya, hata kama tatizo linaweza likawa ni wachezaji au labda ni viongozi, anayebeba gharama zote ni kocha na benchi lake la ufundi.
Kama viongozi.
Sio vizuri? Kibu Denis akikosa magoli pale, sijui nani labda Mukwala anakosa magoli, sijui Shomari Kapombe anakosa magoli, hilo hawezi kulibeba kwa sababu huwezi kuwatoa wale wachezaji wote ukasema ni wafukuza hao wachezaji wote waondoke.
Mbuzi wa kafara.
Yeye mwalimu sasa ndo anatakiwa apate ufumbuzi wa kuweza kwa nini Kibu Denis unapofika kwenye final third unakosa hiyo nani composure? Kwa nini Shomari Kapombe huwezi kutumia kuchagua engo nzuri kufunga? Yeye ndo anatakiwa apate hayo majibu sahihi. Sasa kocha asipopata hayo majibu sahihi na benchi lake la ufundi, obviously yeye ndo anabeba gharama za nini? Za timu kufanya vibaya. Kwa hiyo sio kwamba kwa sababu walifungwa na Yanga au labda wamepoteza dabi sita na kadhalika, labda viongozi wa Simba wanaweza kufikia ndo tumfukuze na kadhalika. Hapana, ila Simba kwenye mechi kubwa na kwenye sehemu ambapo Simba Sports Club walikuwa wanatakiwa wapate hata taji moja, ukirudi kwenye mechi ya ligi kuu ambayo cheza na Young Africans na hii mechi ya Nandia Ngao ya Jamii, Simba Sports Club wamezipoteza zote mbele ya Fadlu Davids. Ni mechi muhimu ambazo kiuhalisia huwezi kuacha kusema bwana hizi ni mechi muhimu, pamoja na uwezo waliokuwa nao, pamoja na kutengeneza foundation nzuri Simba Sports Club, still inawezekana Simba kuna sehemu wanaona kabisa huyu jamaa kagota, au inabidi wabadilishe mtu mwingine ambaye anaweza kaja akawapeleka next level, na yeye pia abadilishe mazingira. Inawezekana kule atakapoenda anaweza kafanikiwa.
Kabwe, tuweke nukta kwa leo. Natumai tumezungumza mengi sana ya kimichezo. Next time baada ya mechi ya leo, natumai tutakuja tena kupiga story mbili tatu za kimichezo bana. Kwa leo mimi shukrani sana ndugu yangu Kabwe.
Nashukuru sana ndugu yangu Singano.